Saizi mabibi na mabwana, bingwa wa tiba asilia Afrika Dr. Imani Mandoto, mganga wa jadi kutoka Handeni mkoa wa Tanga, mkufunzi wa waganga. Siku ya leo nataka nikupe elimu ya ndoto na ninataka nielekeze maana ya ndoto ambayo nimeulizwa na watu wengi sana. Kama wewe ni mtu ambaye ukilala unaota kwamba una nyumba sehemu umejenga, na unapoamka mpaka akilini mwako mwenyewe unaanza kuhisi kwamba hii inawezekana ni ndoto kweli au kuna sehemu nina nyumba kweli. Ieleweke, ndoto hii inawasumbua watu, na asili ya ndoto hii huwa inajirudia mara kwa mara, na itakapojirudia kwenye ndoto yako unakuja kukumbuka kwamba ndiyo nyumba hii nilikuwa naionaga, hii nilikuwa hata naiotaga, kumbe nyumba hii ninayo kweli. Yaani kwenye ile ndoto unaona kama ni kweli ile nyumba sasa umeipata uliokuwa unaiota kila siku, kumbe kweli kuna nyumba, kuna sehemu umejenga katika ndoto unaona, lakini baadaye ukija amka unajikuta kumbe hiyo nao ni ndoto tena uliokuwa unaiota. Hiyo ni ndoto ambayo inawasumbua watu wengi, na watu wengi imekuwa imewachanganya wakiwa hawajui maana yake ni nini. Kwa hiyo kama wewe ni moja ya mtu ambaye unaota ndoto kwamba una nyumba sehemu, na ukija ukiamka tena ukilala tena siku nyingine unaota tena hiyo nyumba na unaiota nyumba ile ile, mazingira yale yale, mpaka unaanza kuhisi au mimi kweli nina nyumba sehemu lakini nilisahau, au mimi labda kuna nyumba sehemu nilijenga labda nimesahau, labda nimeshaulishwa. Sasa hii ndio maana ya ndoto hiyo, inaendelea kukuelewesha. Kama wewe unaota una nyumba sehemu, ukae na kujua kwamba wewe una mafanikio ambayo unayopishana nayo. Yaani kuna mafanikio ambayo unastahili kuyapata, lakini mafanikio hayo kuna uwezekano ikawa umefungwa ili usiyapate, ama kuna mtu amekudhulumu. Yaani kuna kitu kizuri kilibidi kije kwako, ila kuna mtu amekudhulumu. Kwa hiyo kitu hicho bado unakistahili kukipata, na ndio maana unaona unaota ndoto kama hii kila mara. Mara nyingi watu wanaota ndoto hii ni wale watu ambao nyota zao zinakuwa zimefungwa. Yaani wanastahili kupata kazi nzuri, ama kupanda cheo kazini, ama labda kupanda cheo kwenye kazi fulani, au kupanda biashara zao kuwa zipate mafanikio fulani, au wapate msaada fulani, au wapate kusaidiwa na mtu fulani, au wapate hata pesa fulani, lakini wanakuwa hawapati hivyo vitu wanavyovistahili, lakini wanakuwa wamefungwa na watu ambao kuna watu wamewafunga nyota zao ili wasiweze kupata mafanikio. Kwa hiyo kama wewe umefungwa nyota yako, ndoto ambayo itakayokuwa inakujia mara kwa mara ni ndoto ya kwamba umejenga nyumba sehemu fulani, lakini hiyo nyumba unakuwa ukiamka unakuwa haukumbuki umeijenga wapi, na kiuhalisia unakuwa haukuijenga, lakini hiyo ndoto inakuwa inakushughulisha sana kichwani kwako, inakuumiza sana kichwa. Unawaza labda kuna sehemu nimejenga. Ukiona unaumizwa na kitu cha hivyo, ujue hicho ni kitu ambacho ulistahili kukipata, lakini kuna watu wamefunga ili usikipate kitu hicho. Lakini kwa bahati nzuri kuna namna tunaweza kufanya na ukaweza kupata mafanikio. Na watu wanaota ndoto hizi ni wale watu ambao wakifunguliwa wanaweza kupata mafanikio ya ghafla. Yaani wanaweza wakapata mafanikio ya ghafla, kama ni cheo wakapanda cheo kwa haraka, kama ni biashara, biashara yao ikakua kwa haraka, mpaka wao wakashangaa kwamba ni kwa nini mwanzo nilikuwa sifanikiwi, nimehangaika miaka 10, 20 sifanikiwi, kumbe kitu cha kufanikiwa kilikuwa ni hichi. Kwa hiyo ndoto hiyo inachomaanisha kwamba kuna kitu ambacho ukikifanya tu mara moja utapata mafanikio makubwa sana, lakini haukifanyi kitu hicho kwa sababu una vifungo vinavyokuzuia ili usifanye kitu hicho, kwa sababu wachawi wamegundua ukifanya kitu hicho utapata mafanikio. Ama kuna sehemu unaotakiwa uende uhame kutoka mji fulani kwenda mji mwingine, lakini wewe unapata uzito wa kwenda hiyo sehemu kulingana umefungwa uendelee kubaki hapo hapo. Lakini siku ambayo utakayopiga hatua kutoka kwenye huo mji uliopo kwenda kwenye mji mwingine, utakwenda kupata mafanikio makubwa. Lakini kumbe huenda ni kazi unaotakiwa kubadilisha. Unatakiwa kubadilisha hiyo kazi unayofanya sasa hivi, kwa sababu lakini watu kwa kujua kwamba ukibadilisha hiyo kazi utakwenda kupata mafanikio kwenye hiyo kazi nyingine, wamekufunga kinyota, unabaki kudumaa kwenye kazi hiyo hiyo. Kwa mimi Dr. Mandoto, bingwa tiba asili Afrika Mashariki, napenda nikuambie kwamba katika uganga wa jadi, tiba asilia na uganga wa jadi kwenye mizimu na majini, iko namna ya kuweza kufanya tukavumbua kukuondoa kwenye hicho kifungo, na kisha ukapiga hiyo hatua unaotakiwa kuipiga kinyota, na ukaenda kupata mafanikio makubwa, na ukaweza kujikuta unapata mafanikio makubwa yatakayokupa mafanikio ya haraka, nawe ukaweza kufika kwenye nuru na kwenye neema, na ukaja kunishukuru. Sasa kama unataka tukuondoe, unaota ndoto kama hiyo, sasa unataka tukupandishe hiyo daraja la kukufungua hicho kifungo ili uende kwenye hatua unayotakiwa kwenda, unatakiwa kunifanyia mawasiliano mimi Dr. Imani Mandoto kwa namba yangu ya simu ya 0655 942428. Namba yangu ya simu nyingine ni 0763.
38 18 85. Nipigie namba yangu hiyo ili tukuchunguze kama unaota ndoto hiyo, unamiliki nyumba, una nyumba sehemu, na ndoto hiyo ikijirudia, nyumba inakuwa ni vile vile unavyootaga, iko maeneo yale yale unayoyaotaga, ukaenda kujua kuna hatua unaostahili kuipiga ambayo sasa umefungwa, ndio maana hauipigi na ndio maana haupati mafanikio na ndio maana unaletewa ndoto hiyo ili uweze kuchukua hatua. Nimekufungua siku ya leo. Kama utapendelea kujiunga kuendelea kupata maelezo kama ya kwenye chaneli yetu hii, endelea kusubscribe chaneli yetu hii, uendelee kulike video zetu, uendelee kushare ili kuweza kupata elimu kama hizi kadri ninavyokuwa ninaziweka. Bingwa Tiba Asilia Afrika Mashariki, asante kwa kunisikiliza na kunitazama.